Hazina yetu ndugu yangu, ndugu hazina yetu.
Niambie Shogile.
Ah, kama unavyojua ndugu yangu tena nimekuletea nguo hizi za mtoto.
Pambe?
Hatari. Hapa ashindwe yeye tu kuvaa.
Nikasema udugu wangu ananitia kitu gani? Kumbe kuna vijivazi hapa vya mtoto.
Kikofia hichi.
Ah, udugu wangu vitampendeza hivi mtoto wa dada yangu.
Yaani hatari.
Ulimuona hapa amekuja hapa kavaa maswapusapu kama mswapuzo, miguu hata ieleweki.
Ndugu yangu, si ndio maana nikaingiwa na huruma, unajua bwana ubinadamu.
Jamani, yani Shogile nashukuru sana jirani yangu kwa kunipa vinguo hivi. Vijivazi vya maana na kuambia udugu wangu. Jamani atadamshi sana mtoto wa dada yangu.
Pambe udugu wangu.
Ah, nashukuru jirani, nashukuru sana, una baya.
Na nitakuangalizia na mababy show nini, si unajua tena.
Ah, kumbe bado unazo nyingine.
Anazo ila nakupa kidogo kidogo tu, si unajua tena.
Hata yani kikweli nashukuru sana jirani Shogile.
Natamani
Mungu akuzidishie. Mtoto yule malaika kwenda kumpa vinguo kama hivi, hata mwenyewe unazidishiwa.
Usijali. Sasa unajua niliona pale amekaa chini anacheza cheza. Hapa nguo zimefubaka, hapa za kunyweshea uji zile, sijui.
Nyingine zimechanika, yani hata eleweki.
Umaskini, pole, usijali.
Asante udugu wangu. Basi ngoja nimpigie simu hapa nimwambie aje kuzifuata hizi nguo.
Hamna shida jirani yangu.
Aya, asante, una baya mwenyewe.
Usijali jirani.
Aya.
Watoto wetu wote si wazazi. Haya udugu wangu, ngoja mimi nipumzike kidogo. Jua linavyowaka mpaka utosini. Si ndugu yangu jirani, mimi shida yangu ndo hiyo. Yaani hata nikienda kwa mwanaume najitahidi niamke asubuhi niondoke. Manake huwa na tabia ya kukojoa kitandani, yaani haja ndogo inapita tu. Kwa hiyo da napata tabu, yaani usione natoa godoro kuanika nasemaga wadudu, sio wadudu. Ile inakuwa nimelibwanda jirani. Kwa hiyo fedhea, kama unajua sehemu yoyote kuna dawa naweza nikapata, unaweza ukanisaidia nikanywa nikaacha. Yaani unajua ni aibu ukilala na mwanaume, ndio maana wananiacha.
Kiukweli hiyo ni aibu kubwa. Kiukweli unashangaza, mbona uendane na hiyo kasoro? Mwenyewe mweupe pe, kumbe kikoo, kikojozi. Pole, kiukweli mimi dawa nilishakusikia kuna dawa sijui unakamata chavi chavi, unakatia kwenye katumbua chako, hiyo hali inakuwa inakata.
Chavi chavi wale kalungu yefu fukunya fukunya.
Huyo huyo chavi chavi hiyo unamweka kwenye kitumbua. Mkojo wote unakata, ujikojolei tena Shogile. Hiyo dawa ndo dawa mimi nayoifahamu.
Sasa tutalipata wapi hilo chavi chavi?
Uende tena huko ukahangaika hangaika huko parachika huko ukatafuta kwenye vichaka. Mbona nakuwaga wengi hata kwenye miti mikubwa?
Sasa unajua Pungasese jirani yangu, yaani mimi nina madhumuni ya kukuita hapa tusaidiane. Mbona kama unanibwaga tena unaniachia mwenyewe mambo yangu?
Ah, mimi nakusaidia udugu wangu. Hiyo ndo dawa nayoijua. Kikweli hiyo kasoro yako utaachika na wanaume kila siku. Kila siku Shogile utapigwa kikono.
Kwani tu kuachika na wanaume hilo godoro langu linavyovunda.
Na nilikuwa nakuuliza hapa Shogile, mbona kila siku una kazi ya kulitoa godoro lako nje, godoro lako nje? Unaniambia muda mwingine sijui joto, godoro langu sijui muda mwingine nachuruzika joto, sijui limeloa. Kumbe kikoo.
Bwana mimi nalibwanda, yani najikojolea kweli yani.
Basi ndugu wangu, labda mimi nitajaribu kukutafutia dawa. Kuna shangazi yake bibi yupo mkoani, nitampigia nimuulize kama kuna dawa yote anaifahamu ndugu wangu, nikusaidie, au hata nikienda wapi kule juu Gongo la Mboto nitaenda nitaangalia angalia kuna kwaga na Wamasai wale wanauzaga uzaga dawa hizi.
Sasa Pungasese, yani kinachonishangaza nalala naota niko chooni. Nikimaliza tu basi tena nishamaliza kukojoa.
Itakuwa umelogezewa udugu wangu. Utakuwa umelogezewa. Uko kwenye ukoo wenu hamna mtu yote kikojozi, pengine umelisi.
Amna kwa kweli, sio siri, amna.
Basi ndugu wangu, leo tatizo la kulitafutia dawa. Mimi nakuonea huruma, yani roho ya imani imenigusa hapa udugu wangu. Wewe mwanamke mwenyewe mzuri mwenyewe udugu wangu Shogile unawaka, lakini mtu kikojoo.
Usijali ndugu yangu, ndo mapungufu yangu hayo, mipango ya Mungu.
Basi udugu wangu usijali, mimi nitakutunzia siri yako.
Nashukuru.
Usijali udugu wangu, pole sana, pole.
Nashukuru jirani, asante.
Haya madhaifu ya kawaida tu mbona sana.
Na nimekaa nalo muda, lakini sema si unajua huwezi kumwambia kila mtu, unaficha aibu yako, watu hawawezi kustahimili.
Mimi sitamwambia mtu lakini.
Anakuamini Punga.
Haya udugu wangu, ngoja basi niende sokoni kule, kama nikiona dawa hiyo nitakufanyia mchakato.
Sasa kama unaenda nani Gongo la Mboto nikupa niletee matembele basi.
Haina manyepe manyepe.
Aya, au nunua kwa hela yako nitakupa.
Anjoo nipe tu hela yako, hela yangu mimi na bajeti nyingine.
Pungasese kwenye hela. Aya.
Iso kawaida.
Shogile huyo.
Za siku shoga yangu.
Yaani mguu unavyoona nilikuwa nakuja kwako.
Wewe usiniambie.
Habari ndio hiyo.
Maana nikikuona wewe tu najua una jambo la moto moto. Hebu nipe mambo bwana.
Si unajua friji langu lilivyokuwa ligandishi.
Yaani hata gesi halina.
Juzi hivi dada yangu mkubwa alikuja nyumbani kwangu. Alikuja na kitoto chake.
Ehe.
Kitoto yule jirani yangu sasa alimuona Shogile pale, alimuona mtoto nani, alimuona mtoto dada yangu.
Dada yako ehe.
Sasa basi anajifanyia mama huruma, anajifanyia jua kutoa msaada. Kanipa vijinguo hivi, vijivazi hivi. Kaniambia eti oh, kampe mtoto wa dada yako sijui kitu gani, kamsaidie.
Awe.
Mambo kwa ushahidi huyu ndugu wangu. Unaona hizi nguo hizi?
Si madaso haya.
Hizi nguo za kwenda kumpa msaada mtu. Hivyo mimi hivi nguo hizi au visepe hivi Shogile?
Jamani. Shoga, si madaso haya shoga yangu, madaso kabisa. Hizi nguo za mia mia jamani, zinauzwa kwa mafungu na zinafungwa hivi pale Ilala zinauzwa 100 100 200.
Kwanza hizi nguo zinanuka mikojo, yani Shogile ninavyokuambia, nikasema mambo kwa ushahidi. Nije kukuonyesha udugu wangu.
Wewe.
Sasa hizi nguo za kumsaidia mtu naenda kuzichoma moto.
Hebu kwanza.
Kachambia kisu. Hizi nguo nikampe mtoto dada yangu kabisa, mtoto dada yangu kampe nguo kama hizi. Nitakuwa zipe zipe udugu wangu.
Si bwana nanuka mikojo.
Sijamaliza.
We.
Kasoro yake nyingine. Mimi udugu wangu friji langu aligandishi. Kama yeye kashinda kuitunza siri yake, nani wa kuitunza? Udugu wangu nakwambia. Yule kitutu ni kiko.
We.
Yaani kikojozi.
We usiniambie.
Mimi nilikuwa najiuliza kila siku na kazi ya kulitoa godoro nje. Au ana shida gani? Leo ndo nimejua.
Usiniambie shoga yangu.
Yaani udugu wangu hapa nina raha na furaha hatari.
Dada mzuri yule. Dada mzuri kama yule vile mzuri, mweupe, ana doa rangi moja, mwili mzima awe kiko.
Ndio hivyo ni kikojozi.
Wewe usiniambie hilo jipya. Tena jipya kabisa, yani kama unalitrendisha ni leo naingia namba 1.
Yaani yaani Shogile ninavyokuambia babangu analibebea juu juu. Naenda kwa Datu, naenda kumwambia. Jambo lazima litrendi.
Maana atazalilika kama namuona shoga yangu.
Zaliliko la kiwango cha Bombardier.
Yaani ya kimataifa. Nenda sokoni akutana na baadaye.
Yule kitutu ni kiko.
Pungasese. Jirani.
Abe.
Ah, jirani yangu njoo basi na wewe kwa kujivundika ngani ka utumbo jamani.
Vipi?
Safi ndugu yangu kwema.
Niambie.
Safi ndio ulikuwa unamalizia katamthilia kako.
Nilikuwa namalizia kuangalia tamthilia hapa udugu wangu.
Hatari. Sawa, mimi natoka. Nilikuwa naomba kuna shemeji yako atakuja hapa. Akija mwambie tu funguo ziko pale chini ya ndoo.
Eh?
Funguo.
Sijakuelewa kipande hicho.
Yaani mwanaume wangu mimi bwana wangu atakuja. Akija funguo ziko chini ya ndoo pale, mimi natoka mara moja.
Sasa mimi Suma JKT hapa au unavyoona hapa kuna shirika la walinzi au mimi kufuli yako nisifanye hapa nisubiri sijui mpaka nimsubirie bwana wako arudi hapa, akija hapa nimwambie sijui haupo. Mimi kama na mimi kijakazi wako.
Ah, sina maana hiyo, lakini nilikuwa naomba tu nisaidie kwa sababu simu yangu si unajua imedumkia kwenye maji. Kwa hiyo sijawasiliana naye, anajua, yani mimi najua tu atakuja.
Sifanyi kazi hiyo mimi, akija hapa au nitamwambia sawa.
Sawa, nikuletee nini?
Kidali sekela.
Ah, ndugu yangu hela kidali natoa wapi? Takuletea utumbo na miguu ya kuku.
Ah, una bao ndugu wangu, si vyote sawa.
Haya.
Sasa huyu atajua juu, atajua kwa nini kanga na madoadoa. Mimi nina upwiru wa mwaka mzima, huyo bwana sina. Yeye kapata bwana juzi tu hapa nakwambia, wewe nani afurahi. Mimi mwenyewe nina upwiru vile vile. Labda bwana asije hapa, akija mbona namharibia. Namfukunyulia mambo namfungulia mambo nakwambia.
Hodi. Mwenyewe.
Karibu.
Mambo dada.
Karibu.
Mambo dada.
Mambo hangawenga.
Samahani, nilikuwa namuuliza Kitutu sijui yupo.
Kitutu hayupo. Wewe ndio mchati wake anasema unakuja. Ndio wewe bwana. Mama yangu, hivi unawezaje kuwa na kitutu? Mwanamke mwenye madhaifu kibao yule. Hivi unajua kama ni kikojozi? Kitutu ni kikojozi.
Dada, samahani, mimi nimekuuliza Kitutu yupo.
Sasa basi, mimi kitutu ndo namjua kindakindaki jirani yake hapa. Tena pia ni shogile wake. Shogile yake wa uchungu, namjua madhaifu yake yote. Kitutu kikojozi. Wewe unawezaje kuwa na mwanamke kama yule? Atakuozesha godoro yule. Yule ninavyokuambia kashachika na wanaume mpaka dakika hii kashachika na wanaume 100. Wewe unawezaje?
Dada, haujanijibu swali kumbuka. Kitutu yupo?
Kitutu ameondoka, lakini mimi nipo. Subiri kwanza nimalize kuzungumzia madhaifu yake. Hivi na unawezaje kwanza? Usiku mimi napata shida mwezio, na napata shida kwenye kulala, usingizi wangu wa tabu, kwa sababu Kitutu kwanza anakoloma akilala usiku. Unawezaje kulala naye yule? Maana anakoloma kama generator. Eh? Unawezaje? Akumizake masikio usiku ukilala naye?
Dada, mimi dada, Nilomfuata kama yupo, mimi naondoka.
Akuchoshi? Nisikilize basi, mimi nipo. Namba yangu, andika namba yangu basi. Andika namba yangu, alafu ikishafika usiku ule utakuja, tutazungumza vizuri. Mimi nipo, alafu mimi pia nimetokea kukupenda.
Ah, asante dada.
Sasa unaenda wapi jamani?
Dada niache basi, wewe unataka nini dada?
Sasa usichelewe kusichokelea kitu gani mimi na ukwilu? Na bado. Yaani huyu kitoto kachambia kisu. Tena kachambia panga tena lenye mabutu. Mimi mwenyewe nina ukwilu. Yeye bwana hapa kirudi na mdangia pambe vipi?
Yaani Kitutu ulivyokuwa mzuri namna hii, dada mzuri. Hebu nigeukie kwanza nikuone. Hey, matendo yako na uzuri wako hata ufananishi shoga yangu, kikojozi mkubwa wewe.
Maana ukimwangalia jinsi alivyo tofauti.
Yaani
Mbona usitafute dawa shoga yangu? Kwa ajili gani unadhalilika namna hiyo? Eh?
ona sura ilivyomshuka kama kidonge cha pilitoni. Kwa nini unakojoa kwanza?
Hivi ni ugonjwa inakuwa starehe tu ukitandani ukikojoa mwenyewe unajisikia raha au ni nini shoga yangu? Eh?
Mimi sikojoi.
Ah, unakojoa shoga yangu.
Unakojoa. Unakojoa shoga yangu.
Hey.
Bunga akatupa habari zote.
Eh, mtaa mzima shoga yangu anajua.
Unakojoa. Taa mzima anajua kama yeye kojozi.
Ila akikupita tu anafanya kukuangalia, kukubinya. Shoga yangu unajikojolea. Shoga yangu kiko. Mtaa mzima unajua. Shoga yako ndo anapita anatangaza punga sese.
Angalia, oh.
Habari unayo?
Dada mzuri lakini kikojozi.
Nakuonea hata huruma, basi jihangaikie shoga yangu.
Mama, mimi nitakuletea dawa. Sawa? Nenda kwa mjomba wangu nitakuletea dawa eh? Maskini oh. Oh.
Mwenye mzuri.
Haya.
Haya, lakini dabonge atakutafutia nani vidawadawa atakupa kidogo shoga yangu ufanye kuacha kukojoa.
Sawa.
Haya, lakini ndo usiwaambie watu kama hivyo. Umemwambia punga sese, habari yote imetambalika. Mtaa mzima wanajua. Lako liwe moyoni, tafuta nani dawa, unaenda unazunguka kwa watu wale wanaosambaza dawa, wanapita. Wanasambaza dawa, wakina baba yao wote wale. Kuliko kutoka hapa kwenda kumwambia mtu mmoja. Au ulikuwa unatangaza shoga yangu kwa kila mtu? Umemwambia yeye tu? Eh, basi shoga yangu ndo kakudandaza. Haya, mimi naondoka shoga yangu. Pole lakini eh.
Punga sasa ameniasili mimi. Amenidhalilisha jamani, mtaa mzima wanajua mimi nakojoa jamani. Mimi sinaumwa lakini sasa
Roho za wanadamu.
Punga sese, punga sese.
Niambie vipi?
Punga sese. Hivi kweli mimi kukwambia madhaifu yangu kweli ndio wakunitangaza kwa kina Sesi wale kina Fatuma unawajua wambea wa mtaa, unanitangaza kweli mimi mtaa mzima wanajua mimi nakojoa.
Asa Sogile, mimi friji langu aligandishi, ningefanyaje? Wewe mwenyewe umeshindwa kuzitunza siri zako. Mimi nitawezaje kuzitunza siri zako? Ndio hivyo nimebobwajuka, wewe kuweza.
Mtaa mzima Punga Sese wanajua mimi nanuka mikojo chumbani kwangu kweli.
Na umetrendi, yani uko trending namba 1. Yaani Sogile uko mtaa mzima uko kitoto kikojoze, kitoto kikojoze. Nimejua kulishikilia bango hili jambo. Ningewezaje?
Watu wote mimi jamani sijawaambia, unajua wewe tu, mtaa mzima wamejua kwa sababu gani Punga?
Ndio hivyo tena, wanajua mtaa mzima kule, na bwana wako naye alikuacha ex wako naye nimeenda kumwambia kama kikojozi, kafurahi hatari, nakwambia basi kwa watu wanafurahi tu. Pole udugu wangu, umepata dawa? Wewe ulichoharibu kuja kuniambia hiyo siri yako, ungeenda kutafuta dawa, kwa nini huja kuniambia mimi na madhaifu yako? Unajua mwenyewe friji langu aligandishi. Ah, unanuka mikojo, usinishike, unanuka mikojo. Sema na kikojozi wako mama. Kikojozi girl.
Punga Sese usinifanye.
Kiko girl.
Punga Sese.
Kiko yako haifungi muda wote inamwaga maji. Bwana girl.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.